Unaangalia television na unasikia sauti na unamwona mtu. Kwa hivi anakuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo unapokuwa kwenye hayo maono ama ufunuo, hauna nafasi ya kuandika. Unaangalia, unaona picha, unasikia. Hiyo ni revelation, ni ufunuo. Haleluya. Baada ya hapo sasa inatakiwa uandike kile ulichokiona. Amen. Ndio maana tunasema Paulo akawaandikia Waefeso, maana yake alipewa ufunuo kwanza na kisha akashika kalamu na kufanyaje? Na kuandika. Tunakwenda pamoja. Lakini unafahamu mara nyingi umeota ndoto, umeona maono, alafu ukasahau, si kweli? Sote tunajua ya kwamba Nebukadneza aliota ndoto na akaisahau, si kweli? Haleluya. Na akawataka watu wamweleze alichoota. Waganga na wachawi wakashindwa. Wakashindwa. Kwa hivyo unaweza ukaletewa maono na ndoto ukasahau. Ama ukikumbuka vilikuwa vipengele vitano, unakumbuka viwili. Danieli aliweza kuifunua ile ndoto kwa sababu Mungu alimletea tena kile kilichokwenda kwa Nebukadneza. Kwa hivi baada ya kupata maono, ufunuo, yule aliyepewa anakuwa inspired, anavuviwa. Kwa hivi anaketi kwenye kiti, anashika kalamu, anaandika. Anachokiandika by being inspired, ina maana hatumii akili yake wala hatumii maneno yake. Je, niandike kwa hiyo ama niandike kwa sababu? No. Akili haihusiki. Inspiration maana yake ama uvuvio maana yake ni wewe unakuwa kalamu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Unakuwa kalamu ya Petro wa kwanza. Wanaimba Sinai. Hebu nani anakumbuka Sinai? Sinai tunakwenda pamoja au mnaimba tu? Mwalimu. Haleluya. Biblia inasemaje? 1:20.
Biblia inasema, naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, hujasoma yenyewe. Haleluya. Biblia inasema Petro, Paulo, Danieli, Yeremia, Isaya hawakuandika maneno kutoka akili zao, bali yale walioongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hivi kama Biblia yako alipewa mtu maono alafu akaandika, ili uielewe lazima uwe na Roho Mtakatifu. Kwa kuwa kumbe aliyetunga Biblia na aliyeiandika ni Roho Mtakatifu. Kila neno lililoandikwa, kila neno lililoandikwa kwenye Biblia ni Roho Mtakatifu ameandika. Ndio maana tunasema ni maandiko matakatifu. Hebu soma Ufunuo 22:19. Ni maandiko matakatifu. Wakati unakwenda Ufunuo 22:19, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu akiondoa hata yodi moja, hata nini? Yodi. Na yodi ni kitu Kidogo zaidi ya nukta, zaidi ya koma. Ukiongeza ama kupunguza, hukumu iko juu yako, kwa kuwa utaharibu maana ya andiko. Biblia inasema
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki,
akiondoa lolote, ndiyo.
Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Amen. Ndiyo maana tukilisoma neno la Mungu alafu kwa makusudi tukabadili maana yake, ni hukumu. Ukisoma neno la Mungu alafu kwa makusudi ukamtamka ambayo sio maana, ukabadili neno, ukabadili andiko, na watu wanakusikia, unaweza kuikosa mbingu kama hutapata neema ya kutubu. Haleluya. Kwa hivi tunaposema kutiwa nuru ama illumination ama kuangaziwa ni hivi. Aliandika Daudi kabla Yesu hajazaliwa. Aliandika Musa kabla Yesu hajazaliwa. Amen. Lazima ufahamu Musa alipowaandikia watu, Paulo alipowaandikia Wakorinto, maana ya lilo andiko lilikuwa ni nini kwa Wakorinto? Roho Mtakatifu alipomtumia kuandika, Roho Mtakatifu alipomtumia Paulo kuandikia Waefeso, alikuwa anawaambia nini Waefeso? Maana ya hilo andiko ni nini? Ili wewe leo hii unayesoma Biblia upate kufahamu, lazima uangaziwe na Roho Mtakatifu. Illumination. Maana yake ya kwamba Roho Mtakatifu anakwambia andiko hili maana yake ni hii. Na ndio maana unaweza kuona mwalimu anasimama ama mhubiri anaanza kutiririka, anakuambia mambo matano, wewe unayatafuta kwa tochi huyaoni. Haleluya. Unayatafuta kwa tochi ufanyaje? Huyaoni, kwa kuwa yameandikwa kwanza kwa summary ya hali ya juu kwa lugha ya mbinguni, ili uielewe, ili utiwe nuru na kuyafahamu maandiko, uweze kuishi kama yanavyopaswa. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Na sio tu kuwa na Roho Mtakatifu, lakini kabla haujasoma maandiko, mwambie Roho Mtakatifu nifundishe, Roho Mtakatifu niangazie, Roho Mtakatifu nitie nuru. Kwa hivyo kuna maana utaipata ya kawaida ya kusoma, lakini maana ya ndani unamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Sikia, Biblia hiyo, hicho kitabu kina mambo mengi. Yohana aliandika katika Yohana 20:30 ya kwamba kama yote yangeandikwa, huu ulimwengu usingetosha kuweka vitabu ambavyo vingeandikwa. Haleluya. Sikia, wewe umewahi kuota ndoto, umewahi kuona maono, lakini ulishindwa kutafsiri ama ulitafsiri vibaya. Kwa hivyo jua Paulo alipewa maono, Yohana alipewa ufunuo, Danieli vile vile, Yeremia kama aliandika, Petro vile vile. Kwa hivyo aliyefanya interpretation, aliyefanya kwamba kile nilichokuonyesha, Yeremia umeona nini? Haleluya. Sufuria ina nini? Ina maji, maji yanafanya. Haleluya. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu alikuwa akiwaambia na wanaandika. Sasa ikiwa wewe unaona maono, unaona ndoto, unashindwa kutafsiri, huwezi kuitafsiri Biblia na kuijua kweli yake kama yeye aliyeandika hakuangazii. Haleluya, tunakwenda pamoja. Kwa hivyo tamani sana kama hujampokea Roho, umpokee Roho. Tamani sana kama hujajazwa Roho, ujazwe Roho. Na wewe uliyempokea, hakikisha unamuomba, unamsihi afanye hiyo kazi. Ni moja ya kazi zake kukufundisha. Haleluya. Ndio maana unaweza kukuta hata watumishi, wachungaji Tunaweza tukawa na maoni tofauti tukavutana. One has been illuminated, the other one not. Hakuna ufunuo mwingine, Biblia ilikwisha andikwa. Hakuna uvuvio mwingine, Biblia ilikwisha andikwa. Kinachotokea ni kuangaziwa na Roho. Haleluya. Chochote utakachoona kiko kwenye maandiko. Chochote utakachoona leo kinatafsiriwa na maandiko. Na mtu yote akikutafsiria chochote lazima akupe andiko. Asipokupa andiko, hayo hizo ni akili zake. Lazima tuende kwenye maandiko tuone yanasemaje kuhusu picha, alama, sauti na vitu ulivyoviona. Tunavipata. Haleluya.